Tuelekee kwingineko ambapo
Gavana wa Kericho Paul Chepkwony amezindua bodi itakayosimamia mafunzo ya kiufundi katika taasisi mbalimbali kwenye kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anazungumza naye na kwa sasa tuungane naye moja kwa moja tupate kusikia ni yapi ambayo amepanga katika shughuli hiyo.
Naam, asante sana Mwanamisi. Kwa kweli tuko katika kaunti ya Kericho ambapo gavana wa Kericho leo atakuwa anazindua zile bodi rasmi ambayo inasimamia zile taasisi za mafunzo katika kaunti ya Kericho. Ni hivi majuzi tu ni wakazi wa Kericho wamekuwa wakihimizwa kwamba waweze kupeleka wanafunzi watoto wao ili waweze kupata mafunzo katika chuo hizi, kwa vile unaona kwamba kuna zile kazi ambayo siku hizi wanafunzi wanasomea katika zile chuo kikuu na hawawezi pata nafasi ya kupata ajira, lakini hapa kwa hizi taasisi zinazofahamika kama polytechnics ni wanafunzi wanapata njia ya kujiajiri, na hiyo yote iweze kutimiza, lazima kuwe na bodi ambayo inaweza kusimamia taasisi hizo. Na moja kwa moja tunaungana naye gavana wa Kericho Paul Chepkwony atuambie ni mkakati gani ambayo ako nayo katika siku ya leo. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Sema na Citizen. Kwa ufupi tu tueleze shughuli gani ambayo uko nayo siku ya leo.
Asante sana Kosgei, leo naona umeng'ara kabisa. Nataka tu kwa ufupi kusema ya kwamba saa hii tu ndani ya dakika 20 nitazindua bodi 14 za polytechnics hapa katika jimbo la Kericho. Hii bodi ndio sasa itawezesha zile pesa tumepata kutoka serikali ya kitaifa inaitwa conditional grant itumiwe kujenga miradi katika hizo taasisi. Ingewezekana tufanye maendeleo kabla bodi ijazinduliwa. Hiyo ndio sababu tunazindua bodi, na polytechnics zenye tuko nazo hapa Kericho si polytechnics za kawaida, tunaziita centers of excellence. Kuna polytechnic yenye inafundisha mambo ya hospitality, mambo ya hoteli na vitu vingine. Kuna ya mechanics, kuna ya civil engineering ya ujenzi, kuna ya kuunda bidhaa kutoka mbao, ni Center of Excellence ya timber technology. Tuko na ya kuunganisha pipes ya maji, hiyo ndio inaitwa plumbing. Hiyo yote leo itaanza kufanya kazi vizuri kwa vile milioni 75 yenye tumepatiwa kama conditional grant sasa itapata kutolewa ifanye miradi katika hizo taasisi.
Labda tu neno kwa wazazi pia.
Ningetaka kuwahimiza wazazi wa Kericho ya kwamba sasa polytechnics zitakuwa zikipatiana masomo ya hali ya juu na hakuna haja ya kutumana watoto nje ya Kericho. Polytechnics zetu ni za hali ya juu na tumepanga ya kwamba ndani ya mwaka moja tutachukua watoto 5,000 ambao watasomea katika taasisi zetu za polytechnics za Kericho.
Naam, tu kwa swali la mwisho, kuna hii operation lipa ushuru ambayo inaendelea katika kaunti ya Kericho. Je, hatua hiyo imefika wapi? Kuna watu ambao hawalipi ushuru katika serikali ya kaunti?
Ndio, kuna watu wenye wamekuwa wakihepa, maafisa wa kaunti wakifika huku wanafunga nyumba na kupotea. Hawa ndio tumekuwa tukiwafuatilia. Wananchi wengi wa Kericho wamekuwa wakilipa ushuru. Nataka niwapatie onyo ya kwamba ni lazima kila Mkenya alipe ushuru. Ushuru ni lazima kwa vile hiyo ndio inatumiwa kujenga nchi ya Kenya. Kwa hivyo tunaendelea na hiyo operesheni mpaka kila mtu alipe.
Naam, labda tu neno moja ukimalizia.
Nataka tu kusema wana Kericho, tuko tayari kuwachapia kazi, tuishi kwa amani, tusiwe na ukabila, sisi zote tupendane. Asante.
Huyo ni gavana wa Kericho Paul Chepkwony akituelezea zile hatua ambao wamechukua kwa zile taasisi, ambapo kuna taasisi moja kama Tirita Moita, kuna ingine pia maeneo ya Kipkelion ambapo wanafunzi pale wanapata mafunzo ili waweze kujikimu kimaisha. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwako studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.